Bado dunia inaendelea kupambana na janga la korona. Maambukizi, vifo vimezidi kutanda kila kona, lakini mapambano ni makali. Shirika la Afya Duniani WHO kwa kushirikiana na mataifa mbalimbali yameendelea kupambana ili kujinusuru na ikiwezekana kutokomeza kabisa janga la korona. Mapambano haya yanahusisha matumizi ya chanjo, lakini pia njia mbalimbali za kujikinga dhidi ya virusi hivi ambavyo kila kunapokucha vimeendelea kujiupdate, na tumekuwa tukisikia virusi tofauti tofauti kama vile kirusi Delta, kirusi Omicron na virusi vingine ambavyo vyote ni vinavyosababisha ugonjwa hatari wa COVID-19. Lakini wakati mapambano haya dhidi ya korona yakiendelea kushika kasi, vipo virusi vingine hatari pia ambavyo vilianza kabla hata ya korona. Na virusi hivi ni virusi vya HIV vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi, yaani upungufu wa kinga mwilini. Mara kadhaa Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na mamlaka mbalimbali zimekuwa zikionya ya kwamba uwepo wa korona umesababisha mapambano dhidi ya ukimwi kurudi nyuma, na hivyo mara kadhaa watu wamekuwa wakikumbushwa kupambana na magonjwa yote mawili. Wakati COVID-19 tukiendelea kupambana nayo, tunakumbushwa pia kupambana na ugonjwa hatari wa ukimwi ambao huu huambukizwa kwa njia tofauti na zile ambazo husababisha korona. Ukimwi unaambukizwa kwa njia mbalimbali ikiwemo njia ya kujamiiana, na hivyo miongoni mwa kinga ambazo zinatumika kuzuia ukimwi ni pamoja na kutumia kondom, lakini pia kujiepusha kuchangia sindano na vifaa vingine ambavyo vina ncha kali, kwa sababu ukimwi unaambukizwa kwa njia ya majimaji. Lakini katikati ya changamoto hizi zote ambazo dunia inaikumba, kuna taarifa nyingine mpya kuhusiana na kubainika kwa kirusi kipya cha HIV. Kirusi kipya cha HIV kimegundulika Uholanzi, ambapo wataalamu wanasema ni hatari zaidi kuliko kirusi kilichozoeleka siku zote, kwani kirusi hiki kipya cha HIV kinamshambulia mtu kwa haraka mara mbili zaidi ya kirusi cha siku zote. Kirusi hiki kipya kilichopewa jina la VB Variant tayari kimewapata watu 109, wengi wao wakiwa ni kutoka Uholanzi, na inaelezwa kwamba kinaharibu na kushambulia kinga ya mwili mara mbili ya kirusi kilichozoeleka, na hadi sasa bado haijapatikana dawa yake wala chanjo ya kupambana na kirusi hicho. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.